Uwe wa kwanza kupokea video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video, ikisha itatokea kengele hii, bonyeze pia. Asante. Karibu tena katika YouTube channel ya Mishen Town. So leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana kupeana ratiba ya game zinazoendelea. Hii ni big match kati ya Arsenal pamoja na Manchester United. Big match itakayopigwa saa 1:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Tuko hapa kwa sababu ya kufafanulia wameanza kukutana mwaka gani, nani kamfunga mwenzake mara nyingi, nani mwenye makombe mengi mara nyingi, nani anaongoza ligi, nani mbabe zaidi ya mwenzake. Hapo tutashindanisha makombe pamoja na magoli mengi yaliyowahi kufungwa tangu waanze kukutana na nani amemfunga mwenzake mara nyingi. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Huu ni uchambuzi wa kila big match inayokuja na utakuwa una enjoy hapa hapo. Unaweza ukafahamu nani ana makombe mengi, nani ana makombe makubwa na nani ni mbabe zaidi ya mwenzake. Ndio swala lililotuleta hapa leo, ni kati ya Arsenal pamoja na Manchester United. Unahisi nani atakuwa mbabe kwangu ndani ya kumfunga mwenzake, nani mwenye makombe mengi, nani mwenye Premier League, nani mwenye UEFA sijui nini. So kana mimi mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Mishen Town, twende kipengele kimoja baada ya kingine. Kama kawa ni kama unavyotazama hapa, Arsenal vs Manchester United ni head to head. Wakati huo Arsenal akiwa amefanikiwa kumfunga Manchester United goli akiwa amefanikiwa kumfunga mara 83, draw mara 53, wakati Manchester United akiwa amemfunga mara 98. Kama unavyoona hapa, Manchester United akionekana ni mbabe. Wakati huo goli nyingi zilizowahi kufungwa, Arsenal amemfunga Manchester United goli 6-1. Hizo ndio goli nyingi ambazo Arsenal aliwahi kumfunga, na sio mara moja 6-1, imetokea mara nyingi 6-2, 6-1 mara nyingi. Na pia Manchester United kumfunga Arsenal goli nyingi ni alimfunga 2015 goli 8-1 tangu waanze kukutana, na wameanza kukutana mwaka 1894. Game ya kwanza wakitoa sare wote wakiwa daraja la chini ambao ni Championship, wakitoa sare ya 3-3. Marudiano alicheza mwaka 1895 Arsenal wakifanikiwa kumfunga Manchester United goli 3-2, ikiwa ni mechi yao ya pili. Ni miaka mingi kinoma noma. Hebu tuone nani ni mbabe wa makombe pamoja na vitu vingine. Okay, Premier League Arsenal akiwa na Premier League 13 kama unavyoona, akiwa na Carabao 2, wakati pia akiwa na FA Cup 14. Haya ni makombe makubwa yaliyopo. Pia Arsenal akiwa na Europa na akiwa na makombe mengine mengi. Jumla ya makombe na makombe 46. Ngao ya hisani ambao ni ufunguzi wa ligi akiwa na 15 Arsenal. Hebu twende tuone na Manchester United naye inakueje. Kama ulivyoona Arsenal na Premier League 13. Twende tuone na Premier League inakueje kwa Manchester United na makombe mengine. Manchester United makombe makubwa aliyowahi kuchukua. La kwanza ni FIFA World Cup, bingwa wa vilabu wa dunia. Sijui tunaelewana. Bingwa wa vilabu wa dunia, yani bingwa wa dunia ni kama vile World Cup, yani mataifa yale, yani bingwa wa mataifa, na huku kuna bingwa wa vilabu. Ndio Manchester United ana moja alilochukua 2009, wakati pia UEFA Champion akiwa na tatu alizochukua 1968 na 1999 na 2008, akiwa na Premier League 20 akiongoza Uingereza kwa kuwa na Premier League nyingi, akiwa na Carabao 5, wakati akiwa na FA Cup 12 kule Arsenal akiongoza FA Cup kwa upande wa Uingereza, akiwa na Europa moja akiwa amechukua 2017 na akiwa na bingwa wa Europa pamoja na UEFA akiwa na moja. So ndo kama unavyoona uzinduzi wa ligi, yeye akiwa na 16 akiwa amemzidi Arsenal moja. Hayo ndo makombe makubwa, na akiwa na championship wakati kabla hajapanda daraja anazo mbili alizowahi kubeba. Hayo ndo makombe makubwa ya Manchester United aliyowahi kuchukua. Ninakusanua kupitia Mishen Town. Tuendelee na kipengele kingine.
Msimamo wa ligi unaoendelea Uingereza ni kama unavyotazama upande wa ligi ya Uingereza, Arsenal anamzidi Manchester United akiwa ndo kinara, akiwa amecheza mechi 18, akiwa amewini 10, amedraw 2, amefungwa 1, na Manchester United hiyo hiyo game ya kwanza, wakati pia akiwa na pointi 47, wakati Manchester United akiwa na pointi 39 akiwa amecheza mechi 19, amemtangulia Arsenal mechi moja akiwa ameshinda 10, amedraw 1, amepigwa 7. Ndo kama unavyoona Manchester City ni wa pili, Newcastle ni watatu, Tottenham ni 5, Brighton ni 6, Fulham 7, Liverpool 8, Brentford 9, Chelsea 10, Aston Villa 11, Crystal Palace 12, Nottingham Forest 13, Leicester 14, West Ham 15, Leeds 16, Wolves 17, Bournemouth 18, Everton 19 na akifunga mkia akiwa anashika Southampton. Ndo msimamo wa ligi ya Uingereza na big match inayoendelea huko Uingereza itakayopigwa saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi ni Mishen Town, na kama unataka kushinda beti hakikisha kuwa unakuwa unatembelea hii channel ya Mishen Town, kwa sababu kuna game nyingine nazitoa bure. Kama unaweza kubeti, unaweza kuwa na beti na jishindia kimoja kimoja, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na maujanja kinoma noma yanayohusiana na mpira. Hivyo tu. Ili uwe wa kwanza kupokea video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video, ikisha itatokea kengele hii, bonyeze pia. Asante.